Na nimekusikia unasema hapa kwamba shughuli hii imekuwa ya baraka sana, lakini pia ni ishara ya wanachato kumpenda Mama Samia Suluhu Hassan. Tendo hili mliolifanya kwa muda huu bila nguvu yoyote, Mungu mwenyewe ametuongoza tukapata kiasi hiki. Mwenyezi Mungu awabarikieni sana watu wa Chato. Nilikuwa namsikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa anasema fomu ni milioni 1, ila tayari sisi tumeipata fomu ya Mama Samia kuchukua fomu ya uraisi. Kwa hiyo huko asijitokeze mwingine anataka kumchukulia mama fomu. Na bahati nzuri vyombo vya habari hapa, wanachato tumechanga fedha kwenye mkutano wa kuiombea nchi na Mama Samia Suluhu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fomu ya kumwambia yeye arudi kwenye urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tamko lako mzee, umesema fedha hizi tuzifikishe. Mkuu wa wilaya yuko hapa anasikia. Hii ni dhamana ya wanachato, hii ni amana ya wanachato, haya ni mapenzi ya wanachato. Na sisi tukuhakikishie kwamba hiki kitamfikia mama kama kilivyotolewa na dhamira uliokuwa nayo. Kitamfikia na salamu za Chato zitafika, kwamba wanachato kwa mapenzi yao wamesema usitafute hela ya kwenda kuchukua fomu.
Tegemea kuwa na kilele cha siku ya CCM, nadhani kati ya tarehe 4, tutakuwa na tarehe 4 pale Buziku. Pale Buziku, nikuombe wewe pamoja na kamati yako tufuatane wote kwa pamoja. Mtafika pale, mtakabidhi fedha hizo kwa katibu wa chama siku hiyo kwamba mchango huu ni wa wananchi wa Chato. Lakini kwa niaba ya serikali na mimi kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi niwashukuruni sana, nimshukuru hasa yule mzee wangu ambaye umetoa wazo hili. Wazo hili limetoka kwenu nyinyi wanachato. Ingekuwa imetoka kwangu mimi mkuu wa wilaya, ni kama ninalazimisha jambo fulani, lakini mmeamua ninyi wenyewe kwa hiari yenu, kwa uamuzi wenu, kwa mapenzi yenu, kwa mahaba mlionayo kwa mama yetu. Mimi nawashukuru sana kwa niaba ya mama, na inshallah shukrani hizi zitamfikia mama. Mungu awabariki sana, awaongezee pale mlipotoa. Kwa hiyo tuna jumla ya shilingi 1,430,000. Tujipongeze ndugu zangu. Kwa hiyo naomba sasa nikukabidhi fedha hizi DAS, taweka kwenye taratibu wako siku hiyo tutakapoenda na mwenyekiti wa kamati ya amani, basi tutawakabidhi ili wenyewe wakabidhi kwenye chama. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa yote, Mungu awabariki.